Mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Chama cha Wanaume Wenye Ulemavu humu nchini kinatoa wito kwa serikali kubuni sera ambazo ni mahususi kwa mahitaji yao na kutenga zile ambazo tayari zimewasilishwa ili masuala yao yaweze kushughulikiwa. Mwenyekiti wa chama hicho Benson Isaboke alilaumu kutengwa na ubaguzi katika kupata kazi na mahitaji mengine ya kijamii. Wanazidi kushinikiza kuwepo kwa maeneo salama ambapo vijana na wanaume wazee wenye ulemavu wanaweza kuzungumza bila wasiwasi kuhusu changamoto zao bila hofu ya kubaguliwa. Walizungumza walipokuwa wakiadhimisha Siku ya Kimataifa ya Wanaume jijini Nairobi.
We are dying within ourselves. We don't have safe spaces that we can be able to one share our challenges, what we are facing as a society. If a man in a society is not stable, mentally stable, that family, it will not have that stability.
Inakuwa ni changamoto kupata zile ajira ama kupata ile ajira, kuajiriwa, kwa sababu kitu cha kwanza mtu anaangalia your disability, haangalii your capability, kitu ambacho unaweza kifanya. Anaangalia ulemavu wako, anaona ya kwamba wewe ni mtu ambaye uko na ulemavu, hauwezi fanya chochote.
We do not have opportunities because as persons with disability, we also experience gender-based violence. We also have stress that is as a result of not only stigma and ostracization from the community and family members, but also from the society at large. So